Na siku moja baada ya Lawrence Simon Warunge kuwapeleka maafisa wa upelelezi katika maeneo anakodai alificha baadhi ya vifaa vilivyotumika katika mauaji ya kinyama ya watu watano wa familia moja huko Kiambu, majirani kijijini Kagongo wanasema mvulana huyo wa miaka 23 alikuwa mtu mpole na aliyependa kukaa peke yake.
Kijijini Kagongo katika eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu. Wakazi hapa bado wako katika hali ya mshtuko kufuatia mauaji ya watu watano wa familia moja, na mshukiwa mkuu ambaye ni mwana familia hiyo ndiye aliwashangaza zaidi.
We were all surprised. And in the first place, we didn't know why anybody would have come to murder a family.
Tumeshangaa naye sana sana, sisi wote Kagongo mzima hatujasikia maneno kama hiyo.
Wakazi hapa wanasema Lawrence Simon Warunge hakuonyesha dalili zozote za kuwa na moyo wa chuki, hasira wala ukatili.
Mimi namuonanga akiwa mtoto mzuri, juu hata wazazi wake nawajua, najua wazazi wake pia sio wabaya.
Lawrence ambaye kimaumbile anaonekana mwenye mwili mdogo, anadaiwa kupenda kula mara kwa mara na wakati mwingi alifika dukani akiwa peke yake.
Asubuhi ataweza kuja kukula 500, saa 7 akuja kule 500, jioni pia akuja kule kama 300. Hata hizi pesa za mwisho mwisho hata mama yake ndo alisaidia kulipa.
Lawrence alikamatwa siku ya Alhamisi baada ya kutoweka kwa siku kadhaa tangu kutokea mauaji ya wazazi wake, ndugu pamoja na binamu zake mwanzoni mwa wiki hii. Hapo jana Lawrence aliwapeleka maafisa wa upelelezi eneo la Mai Mahiu anakodaiwa alificha baadhi ya vifaa vilivyotumika kwenye mauaji hayo. Ingawa ripoti za awali zinadai kuwa mauaji hayo yalichochewa na mzozo wa mali na ardhi, baadhi ya wanafamilia wametoa sababu tofauti.
I have never had any land dispute in our family. Any time since my father died more than 30 years ago, we have never had any land dispute or family dispute.
Maafisa wa DCI wanatarajiwa kumfikisha Lawrence kotini hapo kesho. Salim Swaleh, NTV, Nairobi.